Karibu tena kwenye channel hii ya Matukio 254, na kama hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari kemkem. Maadhimisho ya siku ya wanawake ulimwenguni yamefanyika hii leo, kauli mbiu mwaka huu ikiwa ni ubunifu na teknolojia kwa usawa wa jinsia. Maadhimisho hayo ya hapa nchini yalifikia kilele katika gereza la wanawake la Lang'ata jijini Nairobi, ambapo mkewe Rais Rachel Ruto alizindua karakana ya kuwapa wanawake wafungwa ujuzi wa kuweza kujiendeleza kiuchumi.
Since 2016, Karakana Project has trained over 1,500 women who have produced quality artifacts that have earned them 5.15 million Kenya shillings.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa FIDA Anne Riri amesema FIDA imewasaidia wanawake walioko magerezani na ujuzi wa kusoma na kuandika na pia imewafunza namna ya kujiwakilisha. Shirika la wanasheria wa kike nalo likiweka vituo vya haki katika magereza mbalimbali ya wanawake.
Our self-representation program has proven not only to be an innovative and efficient approach, but we have seen it is family-oriented. As a result, even within the prisons, more women have been trained to successfully represent themselves in court while they redress their violation of their rights.
Na katika kaunti ya Meru, Gavana Kawira Mwangaza ametembelea hospitali ya rufaa ya Meru kuwaona wanawake wajawazito na wanaojifungua kama njia moja ya kusherehekea siku hii ya wanawake. Gavana Mwangaza akizuru hospitali kadhaa hii leo katika kaunti ya Meru. Kama haujasubscribe kwa channel hii ya Matukio 254, tafadhali fanya hivyo ili kuweza kupokea habari kemkem.